Okay, habari zenu, habari zenu. Tom. Jamani, sasa hii dunia, yani hapa Kenya, instead wa raia wapigane, waskari waingie wasaidie, hiyo hakuna, hiyo hakuna. Wale watu wanapigana ni wale wanafanya kwa government, wale wanafaa saidie watu ndio wanapigana, wanapigana kwa kuichawi, wanapigana kwa ugaidi, wanapigana vita tofauti tofauti. Instead waraia wapigane, waingie wasaidie raia, ni hao ndio wanapigana. How shame are these people? How shame is this OCS? How shame? Vile vile Tom alisema jana, kama Mazuri peke yake anafuatilia huyu jamaa kinyume kinyume hivi, kinyume kinyume hivi, ni mzuri. Mazuri ni mtu ambaye afanya hata kwa government. Mzuri is a journalist. Mazuri fanya hivi, help Tom to get the child, because hizi sarakasi yote wewe ndio ulileta. Usikue unaanza vita na umalizi. Hii vita ndio ulianza, hakikisheni umalize hii vita, usaidie Tom apate watoto wake. Sijasema mlifanya vibaya. Mimi nilifurahia kama huyu OCS amekuwa exposed. Na hii itafika wakati huyu jamaa nguvu yake yote itaisha. Manake mimi kitu najiuliza, mimi nimekukosea, why going for my child? You come for me. Chorea alikuwa anasema Dave alimkosea. Why going for his father? Why? Why going for an innocent child? Unaenda kunyanyasa the innocent child. Is that fair? It's not fair at all. Mimi nasema hivi, Tom sasa hivi hakuna mambo ya threaten, threaten, nitakuzika, nitakuzika, nitakupeleka 6 feet. Hizo hazitatusaidia. Kitu tunataka, we want this OCS to die without even telling us online. Let him die without even telling us, because we are tired. I'm tired, especially me. I'm very, very tired na hizi mambo. Which Kenya are we in? This is why I said last time that Kenya imelaniwa. Wengine walianza kunipiga vita. Kwa kweli Kenya imelaniwa. I can't cheat you people. Kenya ni nchi ambayo imelaniwa. Wewe niambie, vitu kama hizi unaziona kwa countries zingine? Hapa tu. Hapa tu Kenya. Kwani hizo countries zingine hawako kwa YouTube? Si wako? And the worst, Kenya imelaniwa. Imelaniwa. Njaa iko mingi, watu wanalia hawana kazi, watu wanaibia wenzao, watu wameingia kwa biashara zingine ambazo hata wewe, yani mimi unaona sasa, mimi niseme nimezaa mtoto, niko na mtoto na bibi yangu, nimefundisha mtoto yangu amemaliza shule ili apate kazi, ameenda hadi university, alafu anarudi anaingia kwa business ya ukora. Sasa nani ameumia? Si mimi nimeumia? Nitalia pesa yangu ama nitalelea mtoto yangu? Nitalelea pesa yangu, si hata mtoto. Maanake I use so much, I use a lot of money to take my child to college, university, amalize shule. Baada ya hapo anaweza kuuza private part yake. Unachukua kitu Mungu bali Mungu alikupea for free, unaenda kuuza shilingi 300, 400, 200. Na baba yako na mama yako amekufundisha. So ili uende uoze hata watu nyumba. Sasa huyo OCS pia kuna mama yake akona yeye. Tom, Chukua watoto wake, hata yeye ako na watoto. Chukua bibi yake na watoto wote. Tit for tat is a fair game. Anasema yeye ni jambazi, anasema yeye is a thug. Aliyekwambia thug akufi ni nani? Kwani unasema Biladensi alikufa? Hata wewe yako ni karibuni hapa. Yako itakuwa imeisha. Unakaa kama baboon gorilla. Unakaa kama gorilla, my friend. Mazuri, fanya vizuri sana kuanika huyu jamaa. Na saidieni Tom apate mtoto yake. Leo nimeongea, nimekasirika. Ndio maana sijapost video tangu asubuhi. Niko na cases mingi. Jana nilipiga mtu. I don't want to announce that. Bye bye. And let's meet to the next episode. Before nikimaliza hapa, let's pray for Senior Dave and his family, Director J, Tom also, usisahau ku prayer. Ndolo, these people, don't forget them. Stano, mali yako. Don't forget to pray for Stano. Bye bye and let's meet at the next episode.